Ndugu zangu wanahabari, kwa jina naitwa Abdallah Sheikh Amin ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini msikiti wa Ijumaa hapa Mwanza. Kama mlivyoniuliza kwamba kwanza kabisa mimi binafsi na kwa niaba ya bodi nitoe shukurani nyingi na mkono wa kheri au nimpe maua yake mtukufu Rais au Mheshimiwa Rais kwa hapa alipotufikisha na kuunda kamati ambayo itakwenda kwenye maridhiano. Kwa hilo napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumwombea Mwenyezi Mungu amwafikishe tufike katika mahali ambapo itakuwa ni amani.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sherali Hussein Sherali. Mimi ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya msikiti huu wa Ijumaa hapa Mwanza, jijini Mwanza. Tunafurahi kuzungumza na waandishi wa habari na kupitia kwenu tunataraji umma wa Watanzania watafikishiwa na taarifa hii. Sisi kama Waislamu wa Mwanza na wa msikiti huu mkuu wa Mwanza tunasema kwamba tunaungana na wananchi wote wa madhehebu yote nchini Tanzania pamoja na viongozi wetu wa Waislamu wa taasisi kubwa kubwa zilizoko humu nchini. Tunawaunga mkono kwa kauli walizozitoa za kushajiisha tuwe watu wamoja, tushikamane kwa mapenzi ya udugu wa Kitanzania na amani itamalaki. Tunapinga vikali, sisi kama Waislamu tunapinga vikali hatua zozote au maneno yoyote au taasisi yoyote au chama chochote ambacho kina malengo ya kuleta vurugu katika nchi hii. Vurugu zilizotokea tarehe 29 Oktoba 2025 zimetupa funzo, na kuna wakati tulidhania ni maskhara, lakini hayakuwa maskhara. Tumeona matokeo yake yaliyotokea. Vurugu zilizotokea zimesababisha mali kupotea, watu wamekufa, watu wamekuwa vilema, jambo ambalo si utamaduni wa Watanzania. Kwa hiyo basi, kwa maana hiyo, hili liwe fundisho kwa viongozi wote wa kitaifa, ama kidini, ama kichama, ama taasisi yoyote. Hili liwe fundisho kubwa kabisa. Tusijaribu tena kuleta chokochoko zozote za kuvuruga amani ya nchi. Na wale ambao wamekusha panga au wanapanga kwamba wataleta machafuko mengine katika siku zijazo, sisi kama Waislamu wa msikiti huu wa Mwanza na Waislamu wa Tanzania tunapinga kabisa kwa nguvu zetu zote swala lolote litakaloleta vurugu katika nchi hii. Haki ya mtu mmoja isivunje haki ya mwingine. Haki ya kupiga kura ni ya Watanzania wote. Yule ambaye hataki kupiga kura asitumie haki yake ya kuto kupiga kura kumlazimisha yule anayetaka kupiga kura. Huko ni kuvunja haki. Huko nako ni kuvunja haki. Sisi tunaotaka kupiga kura tuachwe tukapiga kura. Wale ambao hawataki kupiga kura wabakie kutokupiga kura, wasitulazimishe sisi tusipige kura. Hilo la kwanza. Lakini lingine ni kwamba tunaomba viongozi tukubaliane na yaliyokubaliwa, yaliyoamuriwa na Mheshimiwa Rais. Amekubali Mheshimiwa Rais kunyoosha mkono wa maridhiano, tuupokee huo mkono wa maridhiano. Sisi kama Waislamu wa Mwanza tunanyoosha na sisi mkono wa maridhiano, na tunaomba vile vile Waislamu wa Mwanza washirikishwe, wa kanda ya Ziwa washirikishwe katika hayo maridhiano. Vile vile tunaikubali tume ya Mheshimiwa Rais. Leo tume hii iliyoundwa na majaji wakuu wastaafu ni tume ya heshima, na tume moja sio mwisho wa tume. Kama watu wataona kwamba tume haikufanya sawasawa, tume nyingine inaweza kuundwa, lakini tusianze kabla hata tume haijaanza kufanya kazi kuanza kuleta maneno kama tunayoyasikia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa wanasiasa. Wanasiasa wanaanza kuipinga tume hii. Tunasema huo ni mwanzo wa chokochoko. Sisi hatutokubali. Tunaheshimu utawala wa sheria, tunaheshimu utawala wa serikali. Serikali imekwisha unda tume ambayo inaongozwa na majaji wawili wastaafu na watu wengine wa muhimu. Sisi tuangalie watafanyaje kazi.
Na kila kitu kinaangaliwa matokeo yake, sio mwanzo wake. Matokeo ya hiyo tume ndiyo ya kupimwa, sio mwanzo wa jambo lenyewe. Na tunataka nani aje atuchagulie tume sisi, wakati hii ni nchi huru? Hii ni nchi huru, ina katiba yake, ina rais wake, ina majeshi yake. Kwa hiyo lazima tuheshimu. Wale wasiotaka kuheshimu mamlaka, hawa ndio wanaotaka kutuletea vurugu. Hatutokubali. Wakati huu hatutokubali kuvurugiwa amani sisi kama Waislamu. Na yoyote mwenye kufikiria kwamba anao haki zaidi kuliko watu wengine anajidanganya. Safari hii atajidanganya kwamba yeye ndiye mwenye haki zaidi kuliko wananchi wengine. Hilo hatulikubali. Kila mtu apate haki yake, na haki inapatikana kwa amani. Siku 7 tu zilizopita zile za baada ya uchaguzi, mahakama zilifungwa. Utapata wapi haki yako? Utaipata haki wapi haki yako ikiwa mahakama imefungwa? Kwa hiyo amani ndiyo inayokusababisha wewe upate haki. Na haki yetu wa Tanzania ya awali tuliipata kwa amani. Haki ya kujitawala sisi wa Tanzania tumeipata kwa njia ya amani ambayo iliasisiwa na Mwalimu Nyerere na wazee waliokuwa pamoja naye wakiungana mkono katika ibada na juhudi zote ambazo zinafahamika. Wasije watu waliozaliwa katika miaka ya 70 hii na 80 wakadhani kwamba vurugu ndio vilileta uhuru katika nchi hii. Vurugu hazikuleta uhuru katika nchi hii. Kwa hiyo turudi katika utamaduni wa nchi yetu na tuwakatae wote wa aina yoyote wale watu ambao wanataka kuja kuleta fikra za kutuvuruga. Hatuna utamaduni huo. Haya ndiyo ambayo tulitaka kuyafahamisha. Wapatikane wawakilishi ili kuweza kuhudhuria hayo maridhiano. Kwa hiyo tarehe 9 kujitokeza kwa kile wanachokitaka, kufikisha ujumbe wanaotaka, sio siku yake. Hiyo sio siku yake. Hiyo ni siku ya sherehe. Tunataka kusherehekea uhuru wa Tanzania, wa Tanganyika. Tunataka kusherehekea. Kwa hiyo tusiingiziwe kitu mbadala ya sherehe tulizokuwa tumeziandaa, kama vile kutuingizia vurugu ya kuandamana siku ya kupiga kura haikuwa sahihi. Kulikuwa na jambo la kitaifa, la kikatiba, la kisheria. Inakuwaje unaingiza jambo lako kuvuruga kile ambacho wengine wana haki ya kukifanya? Haki hiyo ya wewe kuwavurugia watu mambo yao ya kikatiba, wewe unapata wapi haki hiyo ya kuvuruga mambo yao? Kwa hiyo siku ya tarehe 9 ni siku maalum, haki ya kusherehekea uhuru wa nchi hii. Kusiingizwe kitu kingine, kusiingizwe kitu kingine.